Pata injury tena nyingi tu, ikiwemo ile injury ambayo aligongwa na kule Mwanza kule, ilikuwa ni eneo ambalo la kubadilishia nguo, kuna chuma fulani hivi kilimkwaruza, mambo yakaenda tofauti. Ukiacha hapo, alikuwepo Ayub Black Lady miongoni mwa magolikipa ambao jua lilikuwa linamsumbua sana, kama anapigwa mashuti ya mbali alikuwa anasumbuka kudaka mpira. Lakini ukiacha hapo angalia Simba alipita pale Musa Pinpin Kamara, miongoni pia mwa magolikipa bora sana ambao wamekuwa na ubora mkubwa ndani ya Simba na akaumia. Of course bado shida ni ile ile kwenye kuumia kwenye magoti. Hatimaye golikipa aliyetoka kwenye kikosi cha timu ya JKT Tanzania na golikipa aliyekuwa huenda kwa kipindi kilo Tanzania wani ambaye alikuja kuchukua nafasi ya Aishi Manula, unamzungumzia Yakubu, aliweza naye kuumia, miongoni mwa magolikipa ambao wametambulishwa pia kwenye kikosi ataendelea kuwepo, lakini bado unaona na injury. Na sasa hivi Jibo Tanja Kasari miongoni mwa magolikipa ambao ni tegemeo ndani ya timu ya Simba na amekwenda kupata injury. Je, shida hasa ni nini? Sehemu ambako kumekuwa na shida kubwa kwenye kikosi cha Simba na mpaka wachezaji wanapata injury. Bahati mbaya kitaalamu kwenye tactical issues, vitu ambavyo Simba magolikipa wake wanaumia sio vile ambavyo ni common ambao vinatakiwa magolikipa waumie, kwa sababu eneo pekee ambalo golikipa anatakiwa kuumia zaidi ni kwenye eneo la mkono. Tunazungumzia hand and finger injuries, aidha hivi vidole ama mkono mzima, kwa sababu pale anaweza akagongana, ametoka kwenda kupanchi kona, anagongana na mchezaji. Tunatarajia kumwona golikipa mkono mzima ama vidole ndio ana uwezo wa kwenda kuumia hapo, kwa sababu hand and injuries nasema zinakwenda direct proportional, haziachani kwa golikipa, kwa sababu ili uweze kusave mpira ama kukechi lazima mkono mzima utakwenda. Lakini bahati mbaya kwenye kikosi cha Simba kwenye eneo hilo magolikipa wamekuwa hawaumii, kwa sababu huenda mwalimu anayefanyia kazi kwenye eneo hilo amekuwa anafanya kazi kwa kiwango kikubwa sana. Sasa bahati mbaya eneo pekee ambalo sasa wachezaji wa Simba wamekuwa wanafanya ama wamejitokeza kuumia zaidi ni eneo la goti, ambalo naweza ukasema hapa ni mazingira makubwa ya level ya fitness ya wachezaji wanapewa kwa kiwango gani, kwa sababu tunatarajia ukiacha mkono nilivyozungumza, ukiacha mkono ukaja hapa kwenye eneo la bega, kwa maana shoulder, ambayo mara kadhaa nayo inaweza likapata injury. Tunatarajia kuanzia kifuani kuja huku juu ndiko ambako wachezaji magolikipa wanaumia sana. Tunakumbuka ile injury ambayo alikutana nayo golikipa wa zamani wa Chelsea wanamkumbuka sana, anaitwa Peter, miongoni mwa magolikipa ambao walikumbana na kazia nzito sana kwa sababu ya namna ambavyo huku kunagongana sana, lakini maeneo yote hayo kwa Simba yamekuwa hana shida, eneo pekee limekuwa la mguuni. Sasa kwa sababu ni kwenye magoti, shida imekuwa nini? Maana yake nini? Uongozi ama eneo la technical bench ama makocha magolikipa hawa magolikipa hawawafanyishi mazoezi kama wachezaji wa ndani. Mpira wa kisasa unamtaka golikipa kuwa na uwezo mkubwa wa kuchezea mpira, kuwa ni mtu ambaye anaweza akaanzisha mashambulizi. Ndio maana wanawataka wachezaji ambao ni more versatile, mchezaji ambaye golikipa ambaye anaweza akatuliza mpira akaanzisha mashambulizi. Sasa tatizo kubwa la magolikipa wa Simba la kitaalamu ambao mimi nimeliona, magolikipa wa Simba hawatengenezwi kama wana uwezo wa kuhimili mchezo na kuwa kama wachezaji wa ndani ambao kama angetengenezwa vile, manake wangekuwa wanafanyishwa mazoezi ya mara kwa mara ya kuimarisha magoti. Na hili naweza nikakupruvia kwenye jambo moja ama nikakuhakikishia, yaani hakuna golikipa wa Simba ambaye amekuja pale ana level ya fitness ya 100% kulingana hata na mtu kama Djigui Diarra. Wote level ya fitness, level ya footwork yao, kwa maana ya kwamba uwezo wa kutumia mguu kupiga chenga, kufanya daris, kusogeza mpira, kuanticipate nafasi ama kupiga long pass ama short pass, kumekuwa na shida. Golikipa wa Simba yoyote yule akirudishiwa mpira mkamfanyia shinikizo, mkamfanyia pressing, lazima atafanya individual mistake au utamuona kabisa anafanya makosa binafsi ya mchezaji, na haya ndio amekuwa anafika sehemu yanaigharimu timu mara kwa mara. Kama umefuatilia Yakubu alikuwepo, yani kama Yakubu ndio kabisa kitendo cha kumrudishia mpira, ukimrudishia mpira litakuwa ni tatizo, kwa sababu level yao ya fitness ya mazoezi hayawafanyi. Ukiacha hapo, mwangalie golikipa Alikuwa ni Musa Pinipini Kamara. Afadhali kidogo alikuwa na uwezo wa kusogeza na mpira kwa sehemu fulani. Nenda kamwangalie Kasali. Yaani kwa Kasali pamoja na kwamba ameumia, uwezo wa kutumia miguu kuweza kutengeneza mazingira makubwa ya kucheza long pass ama short pass ama kuweza kuwa na stability ya kupiga chenga ya kwanza baina ya madefenders waliopo hawezi, kwa sababu magolikipa hawaandaliwi kama kwa wachezaji wa ndani. Ndio maana sasa tunaona kuna mazingira makubwa ya wao kuonekana ni wachezaji ambao wanaenda mara kwa mara. Nimezungumza, magolikipa wanatakiwa kuwa na injuries kama kichwani.
Ndio, kama ikitokea Kasali akawa na injury kubwa, unadhani itakuwa ni pigo kiasi gani?